So Jomvu ni watu ambao wako very sensitive. Usipofanyia kazi kwa miaka 5, wa kuangalia miaka mingine 5, miaka 10 wanabadilisha. Na vile mimi nimetembea mashinani, nimesalimiana na watu, nimewahoji hapa na pale, ni kuwa watu wanataka change. So as a leader and as a former teacher, nita make sure shule zangu within my constituencies zimeperform, maybe sisi tutakuwa the best. Nikileta Jomvu Boda Boda Association, nitawaweka in a way they will work as a group, okay? Mimi kama mbunge wao nitakuwa patron wao, nitawafacilitate na pesa ambayo watakuwa wanaweza pata loan. Nitaongea na microfinance niwekeze kule, wakuwa wanaweza pewa loan maybe za kuwasaidia kufanya biashara ama kufanya shughuli zao zingine. Nitawapatia insurance cover, ushaelewa?
Jambo lingine tumesema kwamba Jomvu tunataka kubadilisha na tuko na sababu ya kubadilisha Jomvu. Jomvu hapa hakuna maji. Umesikia bwana? Jomvu police station ni mingi kuliko mashule. Hapa Jomvu hatuna level 3 ambayo inaweza kusaidia wagonjwa shule, wagonjwa hapa Jomvu. Kwa hivyo tunaona hapa Jomvu hatuna level 3, hatuna level 4, na hiyo ni makosa ya uwakilishi duni ya mbunge wa Jomvu. Tunataka uwakilishi, tunataka kuona watu ambao wanapeleka mswada bungeni. Kwa mfano mimi nataka mswada kwamba wanaume katika nchi ya Kenya lazima pia wapate pesa zao. Kuna pesa za wamama, kuna pesa za disabled, sasa imebaki pesa za wanaume na pesa wa watoto pia tunataka kuona.
Hapa kwetu Jomvu nimeona aspirants ni wengi, tuko zaidi ya 7, lakini je, wananchi wote wanataka mabadiliko Jomvu, tubadilishe. Who is suitable to fit in the Jomvu, to fit in the cup, to perfectly fit as a perfect substitute, because the one who is there for sure he is going, but the question is tunambadilisha na nani? Right now hata the sitting MP kwa ujumla kwa bunge kwa miaka yote 10 ameongea less than 10 times. Tunapata watu kutoka Mukurweini, they are first time MPs, lakini wameongea sana. They have contributed great motions, they have contributed main ideas and life-changing policies zenye zimebadilisha maisha ya Wakenya.
Alafu kwa sababu ya mipangilio ya watu maberedhuli ambao wanataka kuhakikisha wanawademean watu wengine ambisha zao, hii si sawa na si haki. Na vile vile nawaomba wenzangu, ni wakati ambao hatuna haja ya kutumia watoto wa watu. Ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunawaambia tunafanya siasa za amani. Hatutaki siasa za vurugu, especially sisi hapa Jomvu. Tutahakikisha kwamba amani iko, na ukiwa hautaki amani tutakulazimisha.